Shalom, shalom mpendwa wangu, Mungu akubariki kwa kuwepo mahali hapa. Asante kwa kuwepo, barikiwe. Na moja kwa moja tunaenda kwenye neno, na kabla hatujaenda kwenye neno la leo, naomba niombe kwa muda mchache. Asante Mungu kwa ni mwaminifu na mwema. Tunakushukuru kwa kutupa nafasi ya kuwepo tena katika platform hii. Asante kwa neno ambalo tunakwenda kushare. Naomba liwe ni neno la wakati ambalo litabadilisha maisha yangu na maisha ya anayetazama. Tunalitukuza na kuliinua jina lako. Asante kwa uaminifu wako. Amen. Karibu tena. Na leo kwa muda mchache tutakwenda kushare kuhusu nguvu ya shuhuda. Shuhuda, nguvu ya shuhuda. Shuhuda ni proof, ni guidance, ni kielelezo au ni ushahidi wa yale Mungu anafanya, kuwa Mungu yupo na anafanya kazi. Kitu ambacho kinadhihirisha kwamba Mungu yupo na anafanya kazi ni shuhuda. Shuhuda ndio zinadhihirisha kwamba yupo na anafanya kazi na kuna makuu anaendelea kutenda. Kwa sababu bila shuhuda wokovu wetu ni bure. Bila shuhuda kwamba Mungu kuna kitu anafanya, wokovu wetu hata imani yetu ni bure. Na kwa haraka haraka tunaweza tukasoma katika Zaburi 22:22. Anasema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kusanyiko nitakusifu. Hapa tunga Zaburi anasema nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu. Atahubiri nini? Atahubiri matendo makuu ya Mungu. Katikati ya ndugu zake atasifu. Atasifu nini? Atashuhudia yale Mungu ambayo ameyafanya kwake. Na siku zote shuhuda huinua maisha ya kwako na huinua maisha ya wengine. Kwa haraka haraka tunaenda kuangalia faida kadhaa za shuhuda. Faida tutaangalia labda faida tatu kwa sababu ya muda. Faida ya kwanza inasema shuhuda huleta utukufu na heshima kwa Mungu. Shuhuda huleta utukufu na heshima kwa Mungu. Ni dhahiri kabisa tunaposhuhudia tunamuinua yeye kwa sababu kuna makuu na mengi amefanya. Na Yesu anasema kabisa, mimi nikiinuliwa juu ya nchi fanyaje? Nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote waje kwangu. Anainuliwaje Yesu juu ya nchi? Anainuliwa kwa kutangaza kazi zake, kwa kutangaza yale aliyotenda. Haleluya. Hapo nasema kabisa Mungu anapoinuliwa, Mungu anapoinuliwa kawaida, Mungu ambapo anainuliwa, ambapo ndio Yesu anainuliwa juu ya nchi, anawavuta wote waje kwake. Nasema Mungu anapoinuliwa huinua chombo kilichomuinua. Kwa hiyo wewe unapotangaza yale Mungu ambayo ametenda, siku zote unafungua mlango kwa mengine makubwa zaidi ili Mungu atende, kwa sababu ukimuinua Mungu, Mungu anainua kile chombo ambacho kimemuinua. Kile chombo ambacho kimemuinua ni wewe. Kuna mangapi ambayo Mungu amekutendea ambayo saa nyingine umeona tu kwamba ni kawaida. Ndugu yangu, hebu shuhudia, tangaza yale Mungu amefanya. Na ina nguvu sana kumtangaza Mungu aliyekutendea wewe kuliko hata Mungu unayemsikia alifanya kwa wengine. Yule Mungu wa Yoshua, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Musa, Mungu wa Danieli, sijui Mungu aliye amefanya mengi ya ajabu. Lakini ina maana kubwa zaidi ambapo unamsimulia Mungu aliyekutendea wewe, Mungu aliyetendea familia yako, Mungu aliyetendea karia yako, Mungu aliyetendea kazi zako. Haleluya. Na tunaweza tukasoma hapa kwenye Yohana 17 mstari wa kwanza. Tunasoma tu vifungu vichache kwa sababu ya muda. 17 mstari wa kwanza, na ninapenda pale B. Yohana 17 mstari wa kwanza B. Lakini tukisoma yote inasema maneno aliyosema Yesu akainua macho yake na kuelekea mbinguni akasema, akisema, hii ndio ninayoipenda sasa. Baba, saa imekwisha, mtukuze mwanao ili mwanao naye akutukuze wewe. Mtukuze mwanao ili mwanao naye akutukuze wewe. Utukufu wa Baba ambao Baba anamtukuza mwana hutengeneza na Baba yeye kutukuzwa kupitia mwana. Ndio maana pale ndio inarudi tena kwenye pointi yangu ya kwanza kwamba unavotangaza sifa, unavotangaza yale Mungu ambayo amekutendea, Mungu huamua kukiinua chombo kilichomtukuza. Sasa chombo kilichomtukuza ni wewe. Mimi ndio veso ambayo Mungu amenitumia kwa wakati huo, kuna kitu amekifanya. Sasa mimi ndio veso ambayo natumika kutukuza na kutangaza fadhili zake. Kwa pale ambapo mimi ninatangaza yale Mungu ambayo ameyatenda, Mungu huinua kile ambacho kiko ndani yangu, kime acknowledge, kime appreciate utukufu wa Mungu. Lakini kwa haraka haraka tena, pointi ya pili inasema shuhuda ni kielelezo kuwa Mungu anaweza kuaminiwa na neno lake ni kweli. Shuhuda inatoa Jawabu au inathibitisha kwamba Mungu huyu tunayemwamini, tunayemtumikia, anaweza kuaminiwa na neno lake ni kweli. Mimi ninaposema yale Mungu ambayo ameyatenda, yale ambayo kwa mwingine ambayo yalikuwa hayawezekani, inainua ile mtu wa ndani wa mwingine kwamba oh, huyu Mungu neno lake ni kweli na amina, na anaweza kuyafanya mengi. Tunaweza tukasoma hapa hapa kwa haraka haraka 22 Zaburi mstari wa 24. Anasema, maana hakulidharau teso la mteswa, wala hakuchukizwa nalo, wala hakumficha uso wake, bali alipomlilia akamsikia. Huyu mtu ambaye ameshindwa, mtu ambaye ameshushwa moyo, mtu ambaye anapitia kwenye magumu, akisikia kitu ambacho Mungu ametenda kwako, inamuinua na yeye kwamba huyu Mungu neno lake ni kweli na hata kwangu anaweza kufanya. Haleluya. Kwa wakati wako unaweza ukasoma Warumi 10:10 hadi 11, Yeremia 1:12. Lakini pointi nyingine inasema ya tatu, inasema shuhuda au ushuhuda ni ulinzi wa muujiza uliotokea, kwa sababu unaposhuhudia ndio unatamka katika ulimwengu wa roho kwamba hiki Mungu amekifanya. Sasa hata ulimwengu wa roho ambao ni dhahiri, unatembea na lile neno ambalo ni ushuhuda wako kwamba linalindwa ili mwovu, kwa sababu siku zote tunavyoshuhudia, tunavyotamka yale ambayo Mungu ametenda, tunamuaibisha mwovu, tunamuaibisha shetani kwamba wewe I say kuna sehemu nimetembea na Mungu, kuna kitu Mungu amenifanyia. Kwa hata haya ambayo ni magumu yaliyopo saizi, Mungu alisha, mimi kuna mwimbaji mmoja alisema Mungu ana historia na mimi, Mungu ana historia na mimi. Yaani anasema ninamdharau shetani, namwambia we shetani, Mungu ana historia na mimi. Mimi Mungu ameshanipitisha kwenye mengi. Kwa hili ambalo lipo saizi siliogopi. Kwa sababu gani? Kuna kitu Mungu alishanifanyia, kuna vitu ambavyo Mungu alinifanyia, vile ni shuhuda, vile ni ulinzi wa miujiza iliyopo na itakayotokea, inanipa assurance kwamba Mungu anafanya kazi. Lakini pointi yetu ya nne na ya mwisho kwa leo iwe ni hii: ushuhuda ni roho ya unabii. Ushuhuda ni roho ya unabii, na hii kwa haraka naomba tusome ili tuelewe kabisa. Ushuhuda ni roho ya unabii. Ufunuo 19:10 anasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie, akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Kumbuka hapo, walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiye roho ya unabii. Kwa nini nasema ushuhuda ni roho ya unabii? Kila unaposhuhudia unatengeneza ushuhuda mwingine. Kila wewe unaposhuhudia yale Mungu amekutendea, unatengeneza ushuhuda mwingine. Ushuhuda wa haya mambo ambayo Mungu amekufanyia unafungua milango wa shuhuda nyingine kubwa. Na ndio maana nasema ushuhuda ni roho ya unabii ambayo ni roho ya Yesu. Tumesoma hapa vizuri kabisa kwenye hii 19. Ukiangalia hapa mwishoni anasema msujudie Mungu kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Hiyo ni Ufunuo Yohana 19:10, hata kwa wakati wako unaweza ukaipitia. Ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Kila unaposhuhudia, I say, unafungua, ni kama uko katika ofisi ya kinabii kufungua milango ya shuhuda zingine. Kwa ushuhuda ni roho ya nabii, ni roho ya unabii, not nabii, ni roho ya unabii. Na nikupe mfano mdogo kabisa. Daudi, wakati wa ile ishu ya Daudi na Goliath ambayo kila mtu anaifahamu, pale Daudi alipokuwa anasema kwamba ishu ya dubu, kwamba mimi nilikuwa machungani, akaja dubu simba, alivyokuwa anamueleza Goliath kuhusu story ya simba, not Goliath, alikuwa anamwambia kwanza hata Sauli kwamba hata huyu Mfilisti asiyetahiriwa atafanywa the same. Pale alikuwa anatoa roho ya unabii, anasema yale Mungu aliyoyafanya, kwamba Mungu ameshanitendea kwa simba na dubu, ashanitendea. Sasa na huyu Mfilisti asiyetahiriwa, asiyemwamini Kristo, atafanywa the same. Kwa ushuhuda ni roho ya unabii, inafungua milango kwako. Kwa ni mangapi ambayo Mungu amekutendea? Naomba ukumbuke Kusema mambo ambayo Mungu amekufanyia. Kumbuka kushukuru. Mwimbaji Angel Benard alisema, nikumbushe wema wako nisije laumu, nikumbushe shuhuda zako ili nishukuru. Unavyokumbuka shuhuda ambazo Mungu amefanya, unashukuru. Wewe unashukuru, unafungua milango kwa wengine. Kwa ndugu yangu mpendwa, kumbuka kushukuru, kumbuka kushuhudia yale Mungu amekufanyia. Uwe na weekend njema. Tutakutana hapa Jumatatu kwa Morning Glory nyingine. Na ukiona hii video usisahau kucomment, kulike, na kama umeja subscribe, subscribe, na unaweza ukashare kwa mwingine. Kumbuka hii ni episode yetu ya pili na tutakuwa na mtiririko huu wa kutosha. Huko mbele tutakuwa siku nyingine tunakuwa live. Kwa sababu ambazo ziko ya nje ya uwezo wangu kwa sasa nimeshindwa kuwa live, lakini wataalamu wangu kuna vitu wananisaidia. Kwa baada ya muda mchache, siku nyingine, sessions zingine tutakuwa tunakuwa live. Mungu akubariki, uwe na siku njema, Jumamosi njema, na kesho uwe na Jumapili njema. Na hata kama utakuwa unaiangalia sio Jumamosi unaangalia, kwa sababu hizi watu wanaangalia hata siku zingine za mbele, ninakutamkia baraka. Ila nikukumbushe kitu kimoja, shuhudia yale Mungu amefanya, yatafungua mlango kwa mengine. Barikiwa sana.